Kuwasalimu watazamaji. Tena niseme salimikeni tena. Vile mmesikia mimi ni Bwana Mungai, ama principal, mimi naongoza shule na nimesema msalimike tena. Hi.
Why have you decided to do this interview? Because it has taken a lot of time kuconvince kuja kuongea.
Imenichukua a lot of time kwa sababu watu wanajua ile mambo ilinifanyikia. After nimekaa na bibi yangu for more than 20 years tukiwa tumependana, yeye aliamua kunitoa kafara nife. Wana ikiingia kwa nyumba, baba baba. Sasa ningekuwa ningewaachia nani jameni? Ningewaacha watoto wangu na nani? Wangejua baba wao alienda wapi? Mama yao angewaambia nilifanya nini.
Umekuwa included. Kwa hivyo there is a steps zenye ningefuata na hata pengine tungejua ukweli ya hata hawa ya watu wengine wenye pengine wamefanyikiwa na hivyo. Lakini sasa wewe juu umekuja umerukisha maneno, umerukisha hapa, umeruka hapa. Anake thikũ ici nĩ mũrarũga mbere ya ndereba. Rĩu tarora nĩ ũthũkĩirie mũciĩ, umeniharibia boma kwa nini?
Shiko Wanjiku, hatuelewani. And I think
Please Mungai, nisamehe. Nisamehe Mungai. Mungai, ninakupenda. Naomba msamaha.
Lakini kwa sasa hata macho yangu yenyewe sitaki kumtazama naye. Sijui nini ilienda wrong. Sijui.
Introduce yourself.
Habari zenu, naitwa Wanjiku. Kama hivyo Bwana Mungai amesema, mimi ni bibi yake na ninampenda. Shetani tu aliniingililia tukosane. Mungai, naomba unisamehe. Mungai, ninakupenda.
This is the first time you are meeting with Mungai. Kuna vitu mingi sana ulisema wakati tulikuwa na wewe, just the two of us, eh? Nataka uongee na yeye, ndiye huyu hapa.
Kwanza ningetaka kukuomba msamaha, nikuambie, tafuta tu mahali kwa roho yako unisamehe. Shetani ni mbaya, aliniingililia. I'm sorry. Singefikiria kwa siku moja hata dakika kama ingefikia nifikirie mawazo kama hiyo nilifikiria. Naomba msamaha kutoka kwako. Mungai, kumbuka tumetoka na wewe mbali, tuko na watoto. Sijui wakiona hii video watasema nini, sijui. Kwa niaba yako ya watoto, naomba tu msamaha, nisamehe tu Mungai. Tafuta tu mahali kwa roho yako unisamehe, kwa sababu ukinisamehea hata watoto wenye tumepata ninajua watanisamehea, wazazi wako na watu wenyu watanisamehea, lakini bila wewe kunisamehea sioni nikisamehewa na mtu mwingine. Wewe ukishanisamehea nitasikia tu nimesamehewa kabisa. Naomba msamaha kwako na kwa Mungu upate kunisamehea. Mungai, unajua ninakupenda. Please Mungai, nisamehe. Nisamehe Mungai. Please, sitarudia siku ingine.
Mungai, ninakupenda. Naomba msamaha.
Kwanza kaa chini,
Mungai, please.
kalia kiti yako.
Please Mungai.
Hiyo mambo yote ukipanga, ulijua kuna mahali utakuja uniombe msamaha?
Nisamehe tu.
Hmm?
Nisamehe tu.
Hata mimi wacha niseme kitu moja, huu bibi nampenda.
Keti hapa tu, keti hapa.
Keti kwa kiti tu, na si kuwa nimekosea, nilimpenda, tuliishi vizuri. Nakumbuka vile tulivyoishi vizuri, watoto walitupenda. Ukikuwa na shida ulikuwa unakuja unaniambia, tunaitatua. Mi nikitaka mawazo nakuja kwako unaniongezea mawazo, maarifa. Lakini kwa dakika hii roho yangu ni ngumu sana, siwezi kupata nafasi ndani ya moyo wangu tena. Ulitaka kuniua, ulitaka nife. Ukikuwa na shida ulikuwa unakuja unaniambia, tunaitatua. Mi nikitaka mawazo nakuja kwako unaniongezea mawazo, maarifa. Lakini kwa dakika hii roho yangu ni ngumu sana, siwezi kupata nafasi ndani ya moyo wangu tena. Ulitaka kuniua, ulitaka nife, ulitaka niwache watoto tena, unasema nikusamehee. Unaona ni kama hiyo inawezekana kweli? Inawezekana? Mimi nimesema mimi sikutaki. Can you imagine? Huyu bibi hata nimepeleka mahali kwao, na si pesa mbili ama tatu, a lot of money,
Ngapi?
almost 30 million nimeangusha huko kwao.
30 million yote.
Yeah.
Kiaje?
Mambo ya mahari kuendelea sana. Hata mama yake nilimjengea nyumba hapo hapo kwao, hiyo hata sihesabu. Ndugu zake zote vile unaona hivi, kama nadanganyana atakuambia nimewatafutia nafasi za ajira. Can you imagine that? Lakini ile malipo anaweza nilipa naye
Ni kifo.
ni kifo tu. Can you imagine? Sasa anasema tu nimsamehe, ni shetani, ni shetani. Unaona ni kama inawezekana? Is it possible? Sasa mimi si roho yangu ni ngumu, kuna kitu tunaweza ongea na yeye.
Takushikia.
Stano, kijana wangu, najua nilikosea. Ningeomba tu bwanangu anisamehe. Nisamehe. Bwanangu nisamehe. Ile kitu naweza omba kwako ni msamaha tu.
Sina la kusema mimi, sina maneno ya kuweza kusema na kuomba tu nisamehe. Kumbuka tu watoto wetu, nikienda watalelewa na nani? Tuko na watoto wananihitaji na wanakuhitaji.
Ukienda wapi?
Si anasema niende.
Umesema aende.
Mimi nimesema aende. Sitaki kumuona.
Anaenda kwa majela.
Huu ni straight jela.
Wewe Mungu, please nisamehe. Usinipeleke jela.
Straight jela.
Usinipeleke jela. Kumbuka watoto wetu. Nionee tu huruma kwa sababu ya watoto.
Wewe wakati ulipotaka niuawe, ulikumbuka watoto?
Please nisamehe tu. Nimekwambia tu ni shetani, usinipeleke jela.
Wewe ni jela straight.
Usinipeleke jela haki bwana. Nakuomba tu usinipeleke jela.
Hapana, huko ndio utamalizia.
Haya, kuna vitu kadhaa hapa hivi nataka nielewe. Ben, Koi and Karo. Kumejitokeza mtu wa tatu sasa anaitwa Karo. Karo unamjua?
Karo,
Karo unamjua?
Hamjui. Yeye anajua tu huyo Koi rafiki yangu na Benson.
So, kuna kitu nilikuuliza, Karo anahusika aje hapa?
Karo yeye tu alinipatia information yenye alikuwa amepatiwa na Koi na Benson.
Do you feel you are supposed to be in jail?
No, please.
Was this the last moments Mr. Principal Mungai could be alive?
Hey.
If you felt you're too tired with him, nini hii yenye amekukosea nayo zaidi yenye uliona kenye tu nafaa kumlipa nayo niende 6 feet deep under? 6 feet under.
Naomba tu msamaha.
What the mess have you done to deserve all that?
Hivyo ndio hata mimi nilishangaa na ikanishinda. Ni nini hii sio hasa? Wanjiku, ni nini hasa ilikufanya uone sifai kuwa kwa ulimwengu huu? Kuna kitu ambayo nimekukosea?
Haujanikosea.
Na nini ilikufanya ambaye ulitaka mimi niondoke kwa ulimwengu?
Ni venye tu nilidanganyika nikaona ni kama hizo nini, ni kama utakaa hivyo pengine ufikirie kupinduka, hiyo insurance ikuwe si yetu.
Hmm?
Hiyo insurance ikuwe si yetu, ikuwe itarudi kwa familia yenu.
Wanjiku, unanipenda
Ninakupenda.
kabisa kabisa, kwa moyo wako unanipenda.
Yes.
Unakumbuka yale yote tumepitia. Ukifanya haya ulikuwa unafanya, ulikumbuka hayo. Tumepitia milima na mabonde, mimi na wewe, tujai wachana. Lakini hii ndio malipo ambayo ungekuja kunilipa nayo surely.
I'm sorry.
Mimi sori yako siwezi kusikia. Wewe pahali utamalizia ni jela.
Usinipeleke jela. Usinipeleke jela. Kumbuka tu watoto wetu. Usinipeleke jela. Naomba tu nisamehe.
Ulikuwa unasema nini wanafanya na watu wa kwenu?
Yeye ni na watu wa kwetu hawapatani, hawapatani.
The only mtu alikuwa na stand na yeye it's only me. Watu waliniambia, watu wa kwetu, bibi huyo bibi ni sio mtu mzuri kwa maisha yangu, lakini mimi niliwa ignore. Niliwa ignore kwa sababu mimi nilimpenda. Sikujua kwamba haya leo ndio angekuja anipangie. Muulize, ndio huyu hapa, hata yeye anajua sijai kumlet down. Muulize, ndio huyu. Nilimtunza vizuri kama mayai na watoto wake, lakini at long last hiyo ndio ile malipo angenilipa nayo ya kifo. So hata hiyo msamaha anasema nimsamehe, nimsamehe, sioni, sioni, surely, surely, surely sioni.
Wanjiku, I don't know where to start, where to end. Nilikuacha ukienda kuongea na ukienda umepata time ya kuongea na Benson?
Benson sijazungumza nao kwa sababu yeye pia yeye wataandamana na yeye, wote ni jela.
Hebu ongelesha Ben pale juu anajua ana view, ana watch hii video.
Ben, ningetaka kukueleza hivi, kama unanitazama mahali ambaye wewe uko, vile mlipanga, mlishirikiana na bibi yangu hapa mkapanga vile ambavyo mimi mtaniondoa duniani kwa sababu ya pesa ambayo mimi mwenyewe nimesave ya familia yangu ya insurance. Sijui vile mlipanga vile mtani execute na muweze kubaki na mali yangu, lakini nakuambia hivi Benson, wewe Mr. Ben, wewe ujitayarishe, wewe ni ndani ya jela, mkiandamana na bibi yangu hapa ndani ya jela. Sina kitu kingine naweza kukuambia Mr. Benson.
Ongelesha Koi.
Kwa hiyo wewe na wewe nimewakataza urafiki na bibi yangu ya kutembea. Nilikataa hiyo urafiki ya kutembea pamoja. Nilipoambia bibi yangu, wewe sikutaki hata kwenye compound yangu, bibi aliruka na akasema haezi wacha kutembea na wewe, lakini sikujua hiyo ndio ile mambo ulimuelimisha aje alifanyie. Hata wewe njia ni hiyo hiyo, mtaozea kwa jela. Sina lingine.
Ongelesha Benson. Ongelesha watoto wako kwanza. Your five kids.
Kwa watoto wangu naomba msamaha, naomba msamaha kutoka ndani ya roho yangu. Nimekosea. Kufikiria kuua baba yenu ilikuwa si mawazo mzuri. Nimekosea na najua nimemkosea. Naomba mnisamehe. Kwa watu wa kina Benson, kwa watu wa kina na Mungai, naomba msamaha. Kwa Benson, ndio nionyesha hizo pesa za bwana yangu ni mingi sana. Ulikuwa na share hapo. Kwa hivyo bwana yangu amesema kama ninaenda jela tunaenda wewe na Koi. Mkuwe tayari. Sina mengine.
Hebu
Wakuwe tayari, kwa sababu kama si wao singejua kitu kama hiyo, na kama kwanza si Benson, juu yeye ndiye ako huko kwa nini, kwa insurance, wakuwe tayari. If I go down, we will go down together.
If I go down, we will go down together. Hayo ndio maneno yake ya mwisho Wanjiku, bibi yake Principal Mungai hapa hivi eh? Remember, if I go down, we go down together. Tafadhali, if KPLC go down, don't go with KPLC.